Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora limesisitiza ufuatiliaji wa deni la bilioni 1.6 inalodai kutoka kwa taasisi na watumishi. Akizungumza kwenye kikao cha baraza maalum la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua cha kujadili na kufunga hesabu za mwaka wa fedha 2021/2022, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Jafari Rufungija amehimiza ufuatiliaji wa madeni ambayo halmashauri inadai yakiwemo kutoka katika vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu.
Kwanza jambo la kuwashukuru sana kwa namna ambavyo waheshimiwa madiwani mmeweza kushiriki kikao hiki, lakini kwa namna ambavyo timu ya mkurugenzi ilivyojipanga kwa ushirikiano wao kuhakikisha kwamba hesabu za kitabu chetu kinakuja kimekaa vizuri. Tuendelee kuwa wamoja katika kutekeleza majukumu. Kila mmoja hapa yupo kwa ajili ya kumtumikia mwananchi, na tupo kwa ajili ya kusaidia serikali inayoongozwa na mama yetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa akikesha akipambana kutafuta fedha huku na huku. Taarifa hizi ambazo tumezipitia ni kumwonyesha dhahiri kabisa kwamba kitabu chetu kitakapokwenda kwa watu wake waone kwamba fedha zinazokuja huku kwa ajili ya wananchi zinawafikia na zinasimamiwa ipasavyo. Lakini kubwa zaidi ni kama yale ambayo tumejaribu kusisitiza kwamba kwanza kuendelea kuzijibu hoja za mkaguzi wa ndani ni msingi mkubwa wa kuendelea kupata hati safi. Lakini jambo jingine, baraza hili limesisitiza ufuatiliaji wa haya madeni ambayo leo tumeyaona yameonekana hapa, kwamba lazima tuwe na mkakati sasa kama halmashauri na timu kufuatilia yale madeni.
Awali akitoa taarifa ya ufungaji wa hesabu, mweka hazina wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Charles Bomani amesema hadi Juni 30, 2022 jumla ya bilioni 1.6 zinadaiwa na halmashauri hiyo kama anavyobainisha hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya shilingi bilioni 1,612,081,554 zinadaiwa na halmashauri ya wilaya ya Kaliua kwa taasisi tofauti na watumishi hadi kuishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022 kama ambavyo imeonyeshwa hapo. Kuna mfuko wa wanawake, masurufu, karaza la mishahara, wadaiwa mawakala pamoja na mauzo ya viwanja.